Katika kukabiliana na biashara haramu ya dawa za kulevya hapa nchini, jeshi la polisi mkoani Mwanza limekamata kete 240 za dawa za kulevya aina ya Heroin zikiwa zimehifadhiwa ndani ya vyombo maalum maarufu kwa jina la ndonga. Henry Kavirondo anaripoti.
Kwa mujibu wa jeshi hilo kupitia kwa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi, dawa hizo zimekamatwa katika mtaa wa Kanyerere kata ya Butimba wilayani Nyamagana mkoani Mwanza zikiwa kwenye maandalizi ya kuingizwa sokoni. Baada ya dawa hizo kukamatwa zikitokea jijini Dar es Salaam, jeshi hilo kwa sasa linamshikilia mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Kasim Hemed Ahmad kwa ajili ya uchunguzi zaidi ili kuufahamu mtandao unaojihusisha na biashara ya dawa hizo.
Kwa ninachopenda kuambia wananchi watupe ushirikiano, sisi tuko tayari, of course tuko katika hii vita na of course najua wapo wengine wanajua wakipeleka taarifa kwa watu fulani, askari fulani, wanaweza kuiweka siri hiyo na tukaifanyia kazi vizuri kama tulivyofanyia hivi. Kwa hiyo naomba tu wawe na imani na jeshi lao la polisi. Tunajua nini tunachokifanya.
Akitoa taarifa hiyo kwa waandishi wa habari, Kamanda Msangi amesema wakati askari polisi wakiwa nyumbani kwa Ahmad kwa ajili ya uchunguzi, mtuhumiwa alijaribu kutaka kuficha dawa hizo maliwato, lakini baada ya askari kumuona dirishani akiwa kwenye harakati hizo walimkamata. Operesheni hiyo ilipokamilika, akatoa fursa ya maswali kutoka kwa waandishi wa habari waliotoka kufahamu, je, hakuna askari polisi aliyekamatwa hadi sasa kwa kujihusisha na biashara hiyo tangu jeshi hilo lilipotoa onyo kali kwa askari wake mapema wiki hii.
Kama kuna askari awe wa polisi au wa majeshi mengine yoyote anajishughulisha na taarifa ni sahihi ya uhakika na tukapata ushahidi, tunakwenda tunamkamata, atashughulikiwa kama mhalifu mwingine yoyote. Si kwamba huyu ni askari au ni mwandishi wa habari maarufu au ni mtu maarufu. Mheshimiwa Rais alishazungumza, hakuna umaarufu hapa.
Tangu operesheni hiyo ilipoanza kutekelezwa katika mikoa mbalimbali nchini, hii ni mara ya kwanza kwa jeshi hilo mkoani Mwanza kukamata dawa za kulevya, zoezi ambalo kwa mujibu wa Kamanda Msangi litakuwa endelevu ili kubaini mtandao wa dawa za kulevya. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.